Licha ya waja wa Instagram kumsema na kumnanga mwanamama Zari the Boss Lady kwa kuwa kwenye mahusiano na huyu jamaa ambaye tunasikia story nyingi sana zinasikika nyingi sana kumuhusu jamaa, wengine wakisema Mario, wengine wakisema jamaa ako vizuri, ako na pesa, ndio maana Zari the Boss Lady kakaa hapo. Lakini pia wengine wakimnanga zaidi Zari kwa kudai kwamba kwa umri ambao yupo nao na vitu ambavyo anafanya kwa social media ni kujidhalilisha, kwa sababu jamaa bana, ukimtizama hana tofauti kabisa na kijana wa kwanza wa Zari, Pinto. So watu wanamsema sana Zari the Boss Lady, lakini pia Zari anawaambia I don't care, ninachojali zaidi ni furaha pia amani ya nafsi yangu. So amekuwa akiambatana na jamaa sehemu tofauti tofauti za kujidai na kwenye vitu vyake muhimu amekuwa akimshirikisha sana, jambo ambalo limeendelea kuibua stori za hapa na pale, lakini pia wengi wakiendelea kumsema na kumsimanga Zari, na muda huo huo watu wakimsimanga, yeye ameendelea kuonyesha kwamba hajali wala nini, na ameendelea kutizama zaidi furaha na amani ya nafsi yake. Kashia mavideo ya chumbani, kashia mavideo ya kila kona, cause mwanzo watu walisema Zari anatumika, analipwa pesa na jamaa ili ampe umaarufu. So kawaonyesha walimwengu kwamba hatumiki na anafanya kila kitu kwa matakwa yake. So licha ya watu kusema hivyo, Zari ameamua kuipa jina couple yake yeye na mpenzi wake, na amesema couple yao inaitwa The Zakibs. Hehe. Upo sasa, ni hiyo ni katika kuhakikisha kwamba wale ambao wanamsema kwamba hili penzi halitolast kama mahusiano mengine yaliyopita waendelee kupata tabu namna hiyo hiyo tu. Oh, mwanamama Zari the Boss Lady anakuambia couple yake yeye na mupenzi wake mpya inaitwa The Zakib. Na unajua mimi nachompendea Zari, kila anapokuja na couple mpya huitafutia jina eh? Mwanzo wakati yupo na Simba Diamond Platnumz alikuwa anasema yeye ni The Chibus. So alikuwa under Cheap Custard na akaondoka huko akaja kuingia kwenye The King Base, akawa na King Bay, lakini pia hakulasti, akaingia kwa Mr. Daktarion. Ani Zari amekuwa hapoi aboy kwenye mahusiano na daily anaingia mahusiano mapya. Aliwahi kukiri kwamba yes, anapata heartbreaks, lakini hiyo haimaanishi kwamba ata give up on love. Ataendelea kupenda na ataendelea kuishi katika kupenda, kwa sababu ndo kitu pekee ambacho anakiamini, upendo ni kila kitu. So hata kama relationship zake zitafeli kila siku, bado atachagua kupenda tu. Of course watu wengi wameonekana kuwa disappointed na tabia za Zari kwamba hakai akajipa time, kila siku anaintroduce a new boyfriend, wengine wakisema kwa status ambayo yupo nayo na hizi introduction za wanaume wapya kila mara anajivunjia heshima. Ni mtu ambaye anapendwa na kuheshimika kwa vitu vingi vikubwa ambavyo amevifanya baada ya kuwa maarufu ama kwenye maisha yake. Zari the Boss Lady amekuwa ni mtu ambaye anatoa sana misaada, lakini pia ni mtu ambaye ana inspire wengi sana kwa mafanikio yake. Lakini inapokuja kwenye swala zima la mahusiano, Zari amekuwa na failure fulani hivi ambayo inampelekea kuwa disappoint mashabiki kinoma noma, na wengi wametokea kuto kuiapprove hii relationship yake yeye na huyu jamaa. So wengi wamekuwa wakimwambia Zari kwamba katika sehemu alibugi kinoma noma, basi hii ya kwake yeye na huyu jamaa ndiyo imebugi sana. Wengine wakisema ukimtizama Pinto ukamtizama jamaa huoni tofauti kabisa. Kwa Zari bana ni mfupi, ila na vijana warefu kinoma noma na tayari ni wakubwa. Pinto yuko 19 saizi, ana miaka 19, na watu wengi wanasema kwa watoto ambao yupo nao Zari basi Na actually nimeona pia Juma Lokole, yeye ni moja ya watu ambao wanamkubali sana Zari, lakini kwenye hii relationship amekuwa very against na amekuwa akimsema vibaya sana Zari. Na mwanzo wakati Zari ameonekana Tanzania na huyu jamaa, Juma Lokole alitutonya akatuambia jamani Nigeria na Zari ndo ka hang out naye, alitoka naye huko South Africa akaenda naye Mwanza na baadaye akaonekana naye kidimbwi akijiachia, lakini pia baada ya kutoka huko wakarudi wote South Africa ambako ameendelea kula bata, na baadaye Zari akapata trip to Kenya ambako amekwenda kufanya Zari All White Party, lakini pia still ameonekana akiwa na jamaa, jambo ambalo limeendelea kuzua story, kuibua mastori hapa na pale. Lakini saizi pia yule jamaa ambaye last time Zari alikuwa naye JK Chopa amekuwa akimrusha roho Zari kwa kushia mipesa pesa na kumwambia hajali kama Zari ana mahusiano mengine cause ya kwao yalishapita. Inaonekana kama jamaa alimwagwa vibaya na Zari bila kutegemea, ndio maana pia amekuwa akirusha mashedi na madongo ya hapa na pale kumwonyesha Zari kwamba alichokifanya hajakipenda. Na of course watu wengi wanachochoka kwa Zari ni kwamba sio mtu wa kujipa time a heal awe sawa na asahau yale yalopita. Ni muda huo huo baada ya kuachana na mtu anamreplace right away, jambo ambalo linafanya watu waseme Zari anajitumia vibaya na huenda akaharibu reputation yake kwa hivi vitu ambavyo ameendelea kuvifanya. Vinasikika vitu vingi sana, yanasemwa ya kutosha kwa social media, na yote yanampointi Zari na madhaifu ambayo yupo nayo hasa hasa kwenye masuala mazima ya mahusiano. Wewe mpenzi mtizamaji, una ushauri gani kwa mwana mama Zari the Boss Lady ambaye daily anaibuka na mahusiano mapya? Utanipa maoni yako hapo chini kwa box la maoni, na mie kwa hakika sito hesitate kupitia hapo kuweza kusikia mtizamo wako kwenye hili. Na as usual pia na kukumbusha kuto kusahau kuendelea kubaki na mimi hapa hapa kwa kuendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa mwanzoni kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua kwa hakika kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Mimi hapa nakupenda sana na kuthamini muna, lakini kwa muda huu mie sidhani kama na lolote lile lingine la kushare na wewe zaidi tu ya kukuaga kwa heri.